Somo langu linasema imarisha mambo yaliyosalia. Imarisha mambo yaliyosalia. Katika kitabu cha Ufunuo 3 na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili, msomaji wangu soma.
Ninasoma katika jina la Yesu.
Inasema,
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi
malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
andika, haya ndiye anenaye yeye aliye na hizo roho saba
yeye ndiye anenaye aliye na roho saba za Mungu na ameshika nyota saba,
za Mungu na zile nyota saba. Nayajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai.
afahamu matendo yako. Nitengeneze maiki. Rafiki yangu vipi tena? Ni maiki haina betri. Anasema hivi, nayajua matendo yako. Rudia hapo mtumishi.
Narudia. Nayajua matendo yako
Nayafahamu matendo yako.
ya kuwa una jina la kuwa hai,
Yeye anajua kwamba una jina ya kwamba wewe li hai,
nawe umekufa.
lakini umekufa.
Uwe mwenye kukesha.
Hebu rudia tena kuanzia mstari wa kwanza.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
Kwa malaika wa kanisa la Sardi andika,
haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu
haya ndiyo anenaye mwenye zile roho saba za Mungu na ana nyota saba.
na zile nyota saba. Nayajua matendo yako
Anasema anayajua matendo yako.
ya kuwa una jina la kuwa hai,
Anajua kwamba una jina la kuwa hai
nawe umekufa.
lakini limekufa. Kwa lugha nyingine,
Uwe mwenye kukesha.
tulia kidogo, nenda kakae mtumishi. Biblia inaeleza ya kwamba Mungu anajua matendo yako, anajua njia zako, anajua mwenendo wako, anajua siri za moyo wako, anajua information zote za maisha yako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Anajua madhaifu yako, lakini akikutazama anakuona una jina ambalo liko hai lakini limekufa. Linaonekana jina lako ni la kubarikiwa, unaonekana jina lako ni la kuendesha magari, linaonekana jina lako ni la kupandishwa vyeo hadi siku hadi usiku. Linaonekana jina lako sio la kukaa katika mazingira ya tabu. Jina lako limebarikiwa, jina lako liko hai, lakini cha ajabu linaonekana katika sura ya pili limekufa. Anasema nayajua matendo yako, nayajua njia zako nazifahamu. Nataka nikwambie kuna watu wako hapa, kuna watu wamekusanyika ndani ya kanisa. Ukiwatazama hivi kwenye macho ya nyama utajua kabisa huyu mama ana ndoa, huyu mama ameolewa na profesa, lakini kiukweli, kiuhalisia, ukichunguza vizuri, hata hiyo ndoa hajawahi kuingia, imeshakufa. Lakini ukimtazama hivi haonekani kabisa kutokukosa ndoa. Ukimtazama hivi anafaa kuwa na ndoa, anafaa kuolewa, anafaa kuwa mfanyabiashara, anafaa kuwa mtu mkubwa wa cheo fulani, lakini kiuhalisia hiyo ndoa haimo, ishakufa. Kuna vijana wako hapa wanaonekana kabisa hapa ndani ya kanisa, na mabinti wakiwatazama wanasema hakika huyu anaonekana kuwa mume bora, natamani angelikuwa mume wangu, angelikuwa mchumba wangu. Kijana anaonekana smart na anaonekana kweli ndani yake ana uweledi wa kumpenda Mungu, lakini kiukweli ndani yake hakuna uhalisia wa kumpenda Mungu. Lakini nje anaonekana yuko hai katika Mungu, lakini kiukweli ndani amekufa.
Walitakiwa kuwa ni waajiri, sio waajiriwa. Ukiwatazama wakipita mbele yako unasema kabisa hakika huyu jamaa huenda ni mfanyakazi wa serikalini, lakini ukipeleleza ukaangalia na kuchunguza, huyu mtu ni mtu wa kugongea gongea. Huyo mshikaji una 200 hapo, maana yake ndani yake uhalisia wa cheo ambacho kinaonekana nje hakipo, kimekufa. Kuna watu hapa wamo ndani ya kanisa, ukiwatazama, ukiwaangalia kwa macho ya nyama, ukiwaangalia wanaonekana kabisa ya kwamba hawa ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Huyu dada ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na inaonekana ni muombaji kweli kweli. Maana yake ukimwangalia nje anaonekana kweli, kwa nje anaonekana kama ni mtumishi wa Bwana, lakini ukichunguza kwa ndani, kiuhalisia utumishi na uimbaji haumo, umeshakufa. Anasema nayajua matendo yako, lakini naliona jina lako li hai, lakini umekufa. Anasema Mungu, nayajua matendo yako we mama, nayajua matendo yako we mwimbaji, najua njia zako na unavyoonekana kwenye jamii, namna ambavyo ilitakiwa uwe unaonekana hivyo, lakini kiuhalisia maisha unayoishi sio yenyewe. Yaani sikiliza, Mungu anasema nilivyokukusudia uwe na unavyoonekana uwe na nilivyokuumba nikakuweka duniani uwe mtu fulani, ndivyo unavyoonekana, lakini matokeo kwenye maisha yako sio halisi ya maisha unayoyaishi. Maana yake kuna jambo liko ndani yako limehafifisha maisha yako yaliyopaswa kuwa. Maana yake kuna watu wanaishi maisha sio ya kwao hapa. Kuna watu wako hapa wanaishi lakini sio maisha yao, wanaishi lakini sio sekta zao. Wengine wako kwenye ndoa sio za kwao, na ndio maana wako kwenye vilio. Yesu anasema najua kabisa nilipangilia uwe na ndoa, ndivyo ni kweli kabisa, lakini ndoa hiyo imekufa, ulionayo sio ya kwako, imekufa. Na ndio hapa watu wako hapa wanalia kwenye ndoa masaa 24 kwa sababu kiuhalisia kwa nje wanalazimisha ya kwamba nina ndoa, kwa nje kabisa wanacheka, lakini ndani wana vilio, ndoa zimekufa. Kuna watu wanalazimisha hapa, kwa nje wamepiga pamba, Waswahili wanasema ya kwamba mimi na maisha mazuri, lakini kiuhalisia maisha wanayoishi kwa ndani maisha yao ni mabaya sana. Na kuna mwingine yuko hapa amekaa hapa, hajui kwamba akitoka hapa ataishiishi vipi, hajui mchana atakula vipi, hajui kesho yake itaenda vipi, lakini hapa yuko anajikaza. Uhalisia wa ndani sivyo hivyo unavyomwona hapa, maana yake amekufa. Lakini asubuhi ya leo lipo suluhisho la kuyafanya maisha yako yawe vile unavyoonekana, yawe vile kiuhalisia. Haleluya! Ongeza makofi kwa Yesu kama unanielewa.
Kuna kipindi nilipokuwa katika ibada za mashetani huko, siku hizi kumezuka mtindo mmoja wa kuhubiri. Unakuta kijana yuko mtaani amenunua redio yake, spika moja kama hii, ameamua kujiajiri na anasema, Bwana, mimi ni mtumishi wa Bwana. Nachukua spika na maiki moja. Ngoja nikuchokoze ubongo kidogo, chukua hii, mwambie jirani yako na kuchokoza ubongo mtumishi.
Sikia. Na ndivyo ilivyo. Na watu wanasema tumeambiwa twenende ulimwenguni tukaitangaze Injili. Ndivyo ilivyo. Neno linasema twende tulipeleke Injili kwa mataifa. Lakini sikiliza mtego huko hapo. Sasa kule Freemason, saikolojia ya kuhubiri lazima uwe na sauti kubwa. Na ndivyo mentality za watu ndani ya walokole wengi wamechukua kwamba ukihubiri kama mchungaji anavyosema hapa, nasema mchungaji
Ana nguvu ya Mungu yule, sio mhubiri.
Yule kakoke yenyewe kanasema
Bwana awabariki kwa jina la Yesu. Amen.
Hamna upako hawezi kuja mpaka sauti kubwa kama za kina Cassian.
Bwana anaweza.
Ndio unasema
Upako ndio ndani ya huyo mchungaji huyo.
Sasa sikiliza vizuri. Sasa shetani kwa sababu ameshaelewa saikolojia ya walokole wa kisasa. Sema wa kisasa. Hebu muulize jirani yako, wewe ni mlokole wa kisasa ama ni yule wa Biblia? Maana siku hizi walokole wa kisasa wamejaa. Hawaangalii ndani ya moyo na katika neno, wanaangalia kwanza nje kwanza. Sauti ipo. Angalia shetani alichokifanya. Unapofika kwa shetani kule kwa Ibilisi, utaulizwa swali, wewe unataka kuwa nani? Bwana, mimi nataka niwe mhubiri wa Injili. Aha. Kitengo chako hiki hapa na kiongozi wako atakupa utaratibu. Kuna vitengo vimegawa. Ukifika kule unaweza kusema kwamba Bwana sema, mimi sasa hivi nataka niwe nabii. Utapewa kitengo cha manabii huko. Utapewa na procedure zote za kufuata ili upewe power ama nguvu ya kuwa nabii. Lakini nabii wa kuzimu, ninamaanisha hivyo, usinielewe vibaya. Sasa hivi kuna vijana wengi wanaibuka wanataka kuwa wahubiri, lakini kiuhalisia sio wahubiri. Sasa ukifika kule Freemason, kwa hiyo unachagua kitengo, lakini watakupa majaribio, test. Watulize watoto kidogo. Watakupa test. Wakishakupa test, hebu sasa tunataka kuhubiri. Sasa utawezaje kwenda kuhubiri kama koo lako jembamba? Watakwambia hebu jaribu hapo. Ukifanya
Bwana anaweza, nguvu katika jina la Yesu.
Watakwambia bado utatuumbua huko. Sasa tunakupa miezi mitatu, kafanya mazoezi ya kutengeneza koo lako ili tukikupatia power iwe rahisi kuwakamata watu, kwa sababu saikolojia zao zimekaa kwenye koo zito, kwamba mhubiri mwenye upako lazima ana sauti kama za kina Cassian. Mhubiri mwenye sauti nyembamba hana nguvu ya Mungu. Ndivyo ilivyo. Sasa angalia vizuri. System ya walokole wote wahubiri sasa hivi, vijana wadogo, hakuna, ni wachache wa kuhesabu wanaohubiri kwa sauti ya kawaida ya kwao. Unakuta kijana mwembamba, lakini akifika hapa,
Bwana anaweza.
Ujiulize swali hili, kwani kila mhubiri lazima ana sauti ya hivi? Hebu rudi nyuma kidogo, wahubiri wetu wa zamani. Hebu rudi nyuma kwa mzee Kulola. Alikuwa anahubiri? Yo. Sauti ya kawaida. Lakini sasa hivi ni system inatoka wapi? Kwa utapewa miezi mitatu. Sasa usije ukakimbilia. Unaowaona vijana mtaani wamebeba speaker, mwingine yuko shambani, hakuna watu, yuko pale unapita pale peke yake, kuna miti pale, yuko pale. Neno linalotumika tunapeleka injili kwa mataifa. Unaweza kumkuta pale hakuna watu, yuko
anasema Yesu ana nguvu, Yesu anaweza, Yesu anaweza.
Usichanganyikiwe, mwenzako huyu anapiga mazoezi akapige mpunga. Kila siku unaamka Wa pili tarehe za kuelekea kama siku 5 anakwenda. Nadhani nimemaliza miezi mitatu na kuja mnifanyie usaili wa mwisho. Unafika pale kwenye kitengo cha yule uliyekabidhiwa ndio anayechuja. Haya, testi sasa.
Bwana anaweza. Bwana anasema hapo hapo, sawa sawa sawa, watakuelewa.
Anavishwa na koti hapo. Akipiga koti kama hizi na nguo za mtumishi wa Mungu amependeza hapo. Hebu ongezee makofi mtumishi wa Mungu. Wamependeza hapo.
Kwa hiyo hapo anapewa na elimu kidogo, maanake kule unapewa elimu namna gani ya kuja kuteketeza kanisa.
Sasa akija hapo anafika pale tu mtaani pale, anapawa akianza
Bwana anaweza, Bwana ana nguvu, Bwana ana nguvu.
Mikataba wanayoichukua kule. Kwa hiyo anaanza barabarani, mtaani kawaida, lakini anakuwa ana nguvu ya ziada nyuma yake, na ile sauti ikitoka inakuvuta, lakini imeongezwa na nguvu za kipepo. Maana yake akiombea wawili mtaani pale wanajawa. Atapewa tena miezi miwili ya kuzunguka mtaani ili kutengeneza kama kahistoria kwamba jamani, huyu hajainuliwa kawaida kawaida, ameanza chini. Hebu angalia historia, huyu alikuwa anahubiri mtaani, huyu Mungu amemuinua. Wanayo elimu vizuri. Anachezeshwa hapo mtaani center pale, akipiga fire, wakina mama wanaambizana, mtu anaanguka pale fire, hata makonda chali, dereva pikipiki chali, na madereva pikipiki wataambizana, wakina mama wataambizana. Akirudi kule awamu ya pili atapewa nafasi ya pesa nyingi, kwa sababu kule wanapokuwa naye mtaani wanakuwa naye. Kwa hiyo akifika sasa watasema sasa tayari umefuzu, tunakupeleka sehemu, unachagua wapi. Utasema mimi nataka kwenda pale Tunduma, pale center. Aha, pale center kuna mchungaji mmoja maarufu, lakini yeye anamtumikia Mungu wa kweli. Unamjua? Simfahamu. Mwangalie hapo. Kuna kakuleta yao wanaijua hapo ya kimizimu. Wanamzumu
Mwampashi, wanamuona Mwampashi kakusanya watu pale. Tunaendaje kuvuta? Kwa sababu wewe kupa power, tuna nguvu ya ziada. Ukisikika sauti yako wewe ni nzito, ya Mwampashi ni ndogo. Kwa hiyo tunaenda pale kwa pesa zetu, pale bado ni kijijini. Kuna nyumba ngapi ziko pale?
Kuna nyumba kama 20 pembeni yako. Oh, sawa. Chukua hizi milioni 500, tunaenda kusimika pale pale. Waulize wale wote waliomzunguka Mwampashi wanataka shilingi ngapi, waondoke pale, tunajenga kanisa lako. Unaiona nguvu ya shetani? Unaiona pesa inavyofanya kazi sasa hivi?
Kwa hiyo akifika hapa linatengenezwa kanisa jingine, kashikaji kadogo kadogo hivi,
lakini kakiongea
kwa jina la Yesu, fire fire. Akisimama ndani ya wiki moja, ibada inaendelea, watu wanaanza kuchomoka mmoja mmoja
ndani ya kanisa. Unajua hapa mimi nikwambie, tunaweza tukasema jamani, mafuta ya upako usikimbie, usiende huko, usiende hivi. Akitokea hapo nyuma anasema mimi na shida zangu jamani, ngoja niende jamani, naomba mafuta ya upako babu, usiniseme. Na wamo humu humu,
nasema mama yangu ufunguliwe kwa jina la Yesu. Usikubali kufuata miungu ya mashetani hata kama una shida. Kaa ndani katika kanisa la Bwana, umsubiri Bwana kwa wakati wako atakutendea.
Tunaweza tukawa tunashangilia hapa, lakini wakitokea nyuma hapa humu tunasalitiana. Nataka nikwambie wengine tuko hapa, tuko pamoja. Ninasema jamani, imani hii ni mbaya ya kishetani, lakini mwingine anasema kwani Alitoka jamani, mimi ningekwenda tu huko. Kuna hela kabisa huko. Maisha haya yamenishinda. Mimi nakwambia hivi, hata hapa nimepokea message za watu. Ni wataje? Humu humu ndani ya kanisa, unafikiri naongea vipi? Humu humu. Na ninakuona wewe hapo hapo. Haniambia mtumishi, sitasema. Nimesikia wewe unasimulia, lakini mtumishi mimi nataka kwenda kule nifanikiwe. Sitakutaja.
Sikia nikwambie, kuna maisha sio halisi. Shetani atayatengeneza maisha ya watu nyakati hizi, yanaonekana kana kwamba kwa macho ni maisha halisi, lakini kiukweli maisha yao sio halisi. Na ndio maana ndani ya kanisa kuna watu wana shida, lakini wameokoka, wanapita katika tabu kwa sababu shetani ameigiza maisha ndani yao, amewafanya maisha yao yaishi maisha ya feki, sio halisia. Natamani nikwambie ya kwamba Mungu anazo nguvu za kurejesha nguvu yako halisia, ya kutengeneza maisha yako halisia, wala sio ya kuigiza, wala sio ya kubabaisha. Ukabaki kwenye original wako, ukabaki kwenye original wako. Natamani nikwambie mtu wa Mungu, maisha original yana baraka, maisha original yana baraka, lakini mlokole feki atatangatanga, atahangaika, lakini maisha original kwa walokole, baraka zao zinaonekana, maisha yao yanaonekana, yanaleta matokeo, yanaleta matokeo. Baki kwenye maisha halisi, baki kwenye maisha halisi, usikubali kufeki feki. Wakina mama leo ukiwatazama kwenye nywele zao feki, ukiwatazama macho yao feki, ukiwatazama makucha yao feki, ukiwatazama nguo zao feki, ukitazama nywele feki, masikio yao feki, walichoning'iniza feki, yani wamebaki kuwa bandia, kila kitu ni bandia. Nataka nikwambie, ukiwa bandia hautakutana na nguvu ya Mungu, hautakutana na uhalisia wa Mungu, hautakutana na Mungu. Baba anahitaji ubaki kwenye original, maana yeye hakuumba kopi, aliumba original, aliumba original, aliumba original, aliumba original. Anataka unapomwendea anauona original, anamuona original ambaye ni mimi na wewe, ni mimi na wewe, ni mimi na wewe. Toka kwenye maisha ya maigizo, maana hayo yanakuonyesha kwa nje, lakini hayakuletei uhalisia. Ongeza makofi kama unanielewa. Haleluya.
Angalia. Biblia inasema nenda mkamiliki. Kwa nini haumiliki wewe? Kwa sababu umehama kwenye uhalisia wako. Chochote kikienda sehemu sio sehemu yake, lazima kipate shida. Chochote kile ukikitoa sehemu, kwa mfano ukichukua kiatu ukakiweka kwenye kabati la vyombo, lazima ukutane humo. Kuna kunguni utakuta huko, panya utawakuta kwenye vyombo. Wanatafuta nini? Wanatafuta harufu ya viatu. Umeweka sio mahala pake. Na chochote kikikaa sio mahala pake ni uchafu. Usifikiri uchafu ni kutokuoga. Chochote kilicho nje ya sehemu ambapo kinapaswa kuwa, huo ni uchafu. Jioni nitakwambia pale.
Nitakwambia siri ya hayo mawigi yanatokea wapi. Umebeba wakina nani kichwani? Yaani wewe umeenda kununua watu wameshakufa. Wewe unasema napendeza jamani, mimi hema hema.
Huwezi kutoka ndani mpaka kazi ianze. Ukibaki kwenye original wako, mume wako anakuambia mama tuondoke, unaingia kwenye kioo mara moja, umeshabeba mkoba wako, mnaanza safari. Lakini mtu ambaye yuko kwenye feki feki, safari inaanza saa 2 ya kwenda kanisani, unashangaa saa 6 ibada imeisha, wewe ndio unaingia huko kwa sababu umekalia ufeki feki wako. Baki kwenye original kwa jina la Yesu Kristo.
Anasema hivi Yesu, Mungu anasema, najua una jina la kuwa hai. Yaani mimi nimekuumba, wewe ni mbarikiwa, wewe ni mtu wa kuinuliwa, wewe ni mtu wa kufanikiwa. Sikiliza, lakini mbona naona tena kuna kitu kimekuingia? Mbona unaonekana umekufa? Yale matokeo ya kile nimekupa hakionekani. Kwa nini? Angalia vijana, hii ndio system ya shetani kuua kanisa. Sasa hapo tusije tukaendelea mpaka tukamaliza muda. Wengine tukianza kuporomoka tunaporomoka hata saa 9. Nihesabie dakika. Mlinzi wangu, mchungaji, unihesabie dakika. Naomba uwe timekeeper. Sawa, naomba timekeeper. Wengine hatukusoma, sasa sijui mimi nimechanganya hapa sasa. Hizo 40 na ngapi sijui zilikuwa sijui itakuwa ngapi. Uniwekee timekeeper. Ah, sawa mtumishi wa Bwana. Sawa. Naomba mnielewe watumishi wa Mungu. Shetani kule anashughulika na maisha ya watu wasimuone Mungu ni mkweli. Kikao cha shetani na ajenda zake zote ni kushughulika na mwanadamu, kuifanya akili yake amuone Mungu anasema uongo. Yeye alisema nenda mkabarikiwe. Yeye alisema nenda mkainuliwe, mkatawale, mkazae, muongezeke. Lakini kwa nini hatumiliki, hatutawali? Kuna akina mama hapa wanakesha usiku na mchana, na inawezekana sasa hivi takwimu zinaonyesha duniani wafanya kazi wanaofanya kazi kwa spidi ni wakina mama kuliko wana baba. Hapa nataka nikwambie, wanaopigania kazi kutafuta hela ni wakina mama kuliko wakina baba. Lakini cha ajabu, wakina mama na wakina baba wamekaa nyuma. Waangalia wakina mama ambao wametaka kuwa mbele ya kina baba, lakini hela zao hazionekanagi hata kidogo.
Na ndio wa kwanza kufanya kazi. Hasa jiulize swali, zinaenda wapi? Kuna vitu vinakula kwenye maisha yao, zipo roho.
Nataka nikuulize,
Wajasiriamali ni swala la wakina mama sasa hivi.
Huwezi ukakutana na wakina baba wanaenda kujifunza
semina ya kutengeneza sabuni,
baba hayupo.
Kina mama na semina sasa hivi,
na shetani anatengeneza semina za kutengeneza sabuni mpaka kanisani.
Ushindwe mchungaji unayeleta semina madhabahuni za kunajisi madhabahu. Madhabahuni ni sehemu ya kumwabudu Mungu na kuzitubu dhambi kwa jina la Yesu. Elewa ile, kuongeza makofi kwa Yesu.
Kutakuwa na semina ya ujasiriamali italetwa na watu fulani fulani madhabahuni, kanisani. Ndio zipo sasa hivi. Maana kanisa Wanyikia wapi? Nataka nikupe siri, lazima urejee kwenye uhalisia wako. Ukiona pesa yako, ukirejea kwenye uhalisia wako, lazima pesa ionekane. Mungu atakutunza kwa sababu anakuona una sura yake, atakuona wewe alichokikusudia ndani yako lazima kifanye, kilete matokeo. Tikise jirani yako, unasinzia au ndo mapepo yameanza kukukamata? Nitakwambia mchana vizuri pale. Kwa nini watu wanalala kanisani? Na ukichunguza vizuri hapa ni wanawake. Ukiona baba analala hapa, nguvu inayotoka inaanzia kwa mwanamke. Unashangaa humu ndani mnasinzia. Ukiona unalala baba, angalia pembeni yako kuna mama amefanyaje? Amefungua milango au vipi? Ukiona amefungua milango, angalia kuanzia kichwani, miguuni, mikononi, ujue kumbe network iko hapa. Hama kiti. Hapa tunaelezana ukweli. Mimi nimeishi na kuyaona haya, siwezi kupepesa hata kama wanakasirika. Mimi ninanawa na nimekwambia hivi, nimeshakusanya nguo zangu na inamaliza mkutano pale. Hivi niko inaelekea mbali. Yesu anasema una jina lililo hai, ni mtu wa kufanikiwa, ni mtu wa kuinuliwa. Nikikuangalia nilichokuumbia ndicho ninachokiona, lakini nikitazama tena naona udhaifu wa kutokufanikiwa. Una jina lililo hai mama, unapaswa kuwa na ndoa, unapaswa kuwa na mchumba, unapaswa kuwa na mtoto. Nini kinasababisha unabeba mimba, mimba inapoteza, unaharibikiwa mimba, unazaa, unaharibikiwa mimba? Mama, angalia vizuri, umevaa nini? Nitakwambia vizuri hapo chanzo cha kupoteza mimba kwa mwanamke. Kuna milango inakuja kupitia mama. Usicheze huu muda tulionao, shetani anapiga mahesabu. Kama umezoea kusomewa neno, anza kusoma mwenyewe, umjue Mungu kwa jina la Yesu. Waamuzi 16 mstari wa kwanza mpaka 6. Waamuzi 16 mstari wa kwanza mpaka 6. Hebu sikiliza vizuri mama yangu hapo.
Ile Waamuzi sura ya 16.
Mstari wa kwanza mpaka 6.
Samsoni akaenda Gaza.
Samsoni akaenda Gaza,
Akaona huko mwanamke kahaba,
kamuona mwanamke kahaba, Akaingia kwake.
akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa
Watu wa Gaza wakaambiwa
ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku.
Huyo Samsoni amekuja huku.
Wakamzingira.
Wakamzingira Samsoni.
Wakamvizia usiku kucha.
Wakamvizia usiku kucha Kwenye lango la mji.
penye lango la mji. Wakanyamaza kimya.
Wakanyamaza kimya Usiku kucha.
usiku kucha. Wakasema, na tungoje mpaka mapambazuko,
Wakasema, tunataka tungoje mpaka kupambazuke, Ndipo tumuue Samsoni.
ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hata usiku wa manane.
Akajisahau Samsoni asijue kwamba anaviziwa, akalala usiku wa manane.
Akaondoka katikati ya usiku.
Usiku ule akaondoka,
akaishika milango ya lango la mji.
Akashika milango ya mji
na miimo yake miwili.
Na miimo yake miwili.
Akaingoa pamoja na makomeo lake.
Akang'oa pamoja na makomeo yake.
Akajitwika mabegani.
Akajitwika mabegani.
Akavichukua hata kilele cha mlima ule unaokabili Hebron.
Hebu kaa hapo nikuachie hapo. Hiyo story ngoja nikupe kidogo. Tunapata habari za Samsoni. Samsoni alimuumba, Mungu alimuumba Samsoni awe muamuzi, na ndani yake akamwekea nguvu ya kuweza kuwa muamuzi kwa watu wake, kwa taifa lile la Israeli. Ndani ya Samsoni ilikuwa nguvu ya Mungu ya mafanikio.
Ndani ya Samsoni kulikuwa na uwezo wa kufanya chochote katika lile taifa. Yeye alizaliwa kwa kusudi la kuwa mwamuzi, kuwa juu, kiongozi wa watu wengine. Kila mwanadamu katika ulimwengu amezaliwa na kitu special cha mafanikio yake. Kila mwanadamu aliyeko hapa ndani ya kanisa, hakuna ambaye hana kitu special. Na vitu ambavyo Mungu ameviachilia ndani ya maisha yetu havifanani ndani ya kanisa. Na kwa sababu havifanani, kila kimoja kina namna ya mafanikio yake. Na ndio maana katika kanisa tunaoneana wivu, kwa sababu hatuko tayari kudili na vitu vyetu Mungu alivyoviachilia ndani yetu. Tunatamani kuanza kufuatilia kitu ambacho Mungu ameachilia, kitu cha mwenzake ambacho wewe huwezi ukakiishi. Maana yake hicho kitu ni cha kwake, huwezi kukiishi. Na ndani yako kuna kitu chako cha peke yako ambacho mwingine hawezi kukiishi. Ukikiishi hicho kitu lazima utoboe, lazima matokeo yaonekane, lazima mafanikio yaonekane. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Samsoni. Aliletwa duniani kwa ajili ya kuwa mpatanishi, kuwa msuluhishi, kuwa mtetezi wa taifa la Israeli kwa wenzake. Na ndio maana yeye alikuja kuwa kama mwamuzi, alikuwa na nguvu ya utawala, lakini kwa sababu
Uhalisia wa kukichunga kile kitu kilichokuwa ndani yako, thamani ya uhalisia ambayo Mungu aliachilia ndani yake hakuiona. Ule ukipekee,
leo upendeleo ambao Mungu aliuachilia ndani ya Samsoni hakuuona, akauchukulia kawaida.
Nimeona mtumishi wa Mungu anaimba wimbo hapa. Mtumishi wa Mungu pale, yule mtumishi, simama mtumishi, yule pale, yule pale, huyu. Muona mtumishi anaimba wimbo. Mungu akubariki. Ule wimbo sijui kama unasikilizaga message au unasikilizaga midundiko. Maana dunia ya leo hii watu wako spidi kwenye midundiko, lakini hayuko spidi kusikiliza kinachoimba. Na kwa taarifa yako, nyimbo za injili ni message, sio mdundiko. Sikia, anaimba. Mungu ameachilia baraka ya ndoa na umeomba Mungu kakupa. Lakini cha ajabu, umeipata hiyo baraka ya ndoa, umeiona kwamba hii ilistahili kwangu, kumbe umepewa upendeleo. Mumeo anakuja, hauna time naye tena. Wakati ulikuwa unaomba Mungu nipe mume, Mungu nipe mume, kila kitu mwambie mfanyakazi, jikoni mfanyakazi, chumvi imeongezwa mfanyakazi, kitanda mfanyakazi. Sasa yule mfanyakazi si anatakiwa awe mama mji sasa. Utamlaumu baba hata baba mchungaji atageuka tu siku moja. Na hapo hapajaokoka. Kwa taarifa yako, hapo hapajaokoka. Cheza mchezo sasa. Wewe cheza mchezo na mfanyakazi. Mpaka kwenye Biblia panashindwa kwa kupakimbia, lakini pakiendelea humo humo ndani,
anguko lazima litokee. Hata kama unanena kwa lugha shangalaizi, hapajaokoka.
Yusufu alijua hapa hapajaokoka, akiendelea kukaa hapa lazima hapa mke wa Potifa atakuwa wa kwangu.
Unayafahamu mapenzi ya kuibia yalivyo mabaya? Ni sawa sawa na mnyama anaenda kuonja asali. Unaonja mara ya kwanza unasema katamu. Ngoja kidogo tena. Nitaondoka sasa hivi,
ngoja niende mara mwisho. Unaonja tena, lakini ngoja, hamna anayeniona hapa. Ngoja nionje tena.
Mpaka ya tano, mwisho wa siku unakutwa na mwenye asali. Na ndio mapenzi ya kuiba yalivyo. Na yamewaliza vijana wachungaji leo. Na kwa sababu kina mama hawathamini baraka na upekee waliopewa, wanaona walistahili kuwa na ndoa, wanaona wanastahili kuwa na baraka. Hata wakina baba hivyo hivyo. Umemwacha mwanamke wiki tatu, uko busy na kazi, unatarajia nini? Watatu akiongezeka hapo ni shetani. Lazima anguko litokee. Usimlaumu Eva, anakula tunda. Umemwacha mwenyewe, lazima ale tunda pale. Umemwacha mwenyewe. Mungu amekwambia huu ndio ubavu wako, tembea.
Bosi wako na yeye ana ndoa yake huko. Unapooa piga mahesabu ya kazi. Hii kazi itasababisha tunda liliwe. Adamu amepewa taarifa, acha kazi, dili na tunda lako hapa. Usipodili na tunda lako litaliwa na shetani. Hata wanawake hivyo. Sasa sikiliza vizuri. Samson ile thamani yake hakuiona Mungu aliyomgawia. Matokeo alipoteza macho, akawa mtumwa, anasaga ngano, macho hayapo. Anakuja kustuka, hana option yoyote. Anaona sasa option ya mwisho ni kujilipiza kisasi. Asa kujilipiza kijinga, unajilipiza na wewe unakufa. Ni kwa sababu umegeukia kutafuta kitu ambacho sio cha kwako. Umeshindwa kuelewa Mungu alipokufinyanga alikuona unafaa, umekamilika, unapendeza. Alikuwa na akili timamu. Na Mungu akikuachilia hapa duniani, kama ni mwanamke, aliposema nendeni mkazae muongezeke, ukiruhusiwa kuja duniani hapa, hata unatafunaga chakula kinatoka chini hivi. Kuna mwenzako akikuona anatafuna hivyo anasema jamani, anatafuna vizuri. Aliyeumbwa kwa ajili yako. Elewa uhalisia una kitu chake kwa jina la Yesu leo. Acha kusahau uhalisia wako. Rejea kwenye nafasi yako. Kuna mtu wako yupo ameandaliwa kwa ajili yako.
Hujawahi kuona unakuta binti ameolewa na mwanaume mmoja hivi, wewe unamuona hii mwanaume gani mbilikimbwa hivyo, jamaa anatangulizana naye, mwenzako ndo anaona yani jamani aka kafupi jamani, naweza kukabeba ubavuni hapa jamani, nikatembea nako.
Ndio jinsi Mungu alivyofanya wa kwake, maana huyo amekaa kwenye nafasi yake kwa jina la Yesu. Ukikaa kwenye nafasi yako lazima matokeo yaonekane. Hautakaa unalialia kwa jina la Yesu. Rejea kwenye uhalisia wako, usionekane una maisha feki. Maana yake ndani yako kuna kuwa na kitu kimekufa, lakini kwa nje unaonekana kwenye uhalisia. Rejea kwenye uhalisia, uishi maisha yako kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe unayemuona mbaya kwa mwenzako mzuri, handsome boy. Mtumishi wa Mungu tena na nyimbo nzuri sana. Mungu akubariki. Nimekupenda mke wangu nyanga nyanga.
Yaani kila mtu ana nyanga nyanga yake jamani, nyanga nyanga. Hebu sema nyanga nyanga.
Kuna wengine wanapenda mhima. Wanapenda wanawake mhima matotabo. Kuna wengine wanapenda bao.
Mwanamke mwembamba. Kila mtu ana nafasi yake. Kuna wanaume wanapenda watu wenye vitambi hiha, na kuna wanawake wanasema mimi mwenye kitambi simuwezi. Kaa kwenye nafasi yako, kwa sababu Mungu alikuachilia duniani. Lazima muda utakapofika kwamba huu muda ndio nilipanga aolewe huyu, mwenzake yuko wapi? Nitamtafuta, ameenda Marekani. Mungu atasababisha mtu aanze kusoma Kiswahili. Atakuja hapa bila sababu, anaulizia pale, naenda Mbeya, naenda Mbeya, naenda kutalii. Utashangaa amefika Mbeya, natamani kwenda maeneo fulani karibu na Zambia, wapi Tunduma, lakini anafika hapo, nataka kwenda kwenye loji fulani, nataka kukaa, hajui Kiingereza. Kama ni mzungu ameandaliwa kwako. Hujawahi kuona wazungu wanaoa watu wa vijijini? Umeshawahi kuona? Kwa sababu huyo mwanamke alikaa kwenye sekta yake. Mzungu anaanza kuamshwa na Roho Mtakatifu huko, kumbe wakati wa kuoana na mwenzake yuko Tunduma. Mzungu anaanza kujifunza Kiswahili ili akaongee na mtu wa Tunduma, sijui Mnyiha, sijui ni mtu gani, lakini kwa sababu mwanamke amekaa kwenye sekta yake, unashangaa mzungu anakuja hapa, anakuja hapa, anakuja kumpata Mnyiha mwenzake. Kwa jina la Yesu naomba ukae kwenye sekta yako, kaa kwenye sekta yako. Ngoja nikutangazie kwamba utashangaa Utasema no, okay. Anaweza kukuandikia kwa njia ya tafsida. Siku hizi kuna dictionary, unaweza ukasoma hapo Kiswahili na Kiingereza, anaweza akakusomesha hapo ukaelewa dakika moja. Akawa amepanga kwenye road mahala fulani, kumbe lengo la Mungu mkutano. Alafu utashangaa kwenye kijiji, hey, kachawi haka kameolewa na mzungu.
Acha imani za kijinga wewe. Rudi kwenye sekta yako uone matokeo. Rudi kwenye sekta yako uone matokeo. Alichokipanga Mungu, kwa Mungu vyote vinawezekana. Unaweza kuolewa na Mchina mama yangu, hata kama nywele yako ni ndefu haikui, ni fupi kabisa mama yangu. Hapo ulivyo Mchina anaweza akakupenda mama yangu. Ongeza makofi na vigelegele, haleluya.
Kaa tu kwenye nafasi, ondoka kwenye ufeki. Siku moja natafuta mchumba, nilipokuwa natafuta mchumba bado sijui hata kanuni za kumwomba Mungu vizuri, na mimi nikaingia kwenye mambo ya vijana, niangalie Facebook. Kipindi hicho ndo Facebook zinaingia. Facebook yeye naitafutia kwenye simu ya kitochi, nimeingia kwenye Chrome naangalia hivi, kumbe mabinti wa nje nje kule wamejiweka makeup, akapiga na filter, akajibandika picha pale. Kwa hiyo picha amezipiga piga, amezipiga piga, lakini anapiga picha zake za shoti namna hii. Nikamsalimia hi, naye akasema hi. Mazungumzo yakaanza. Hakujua kwamba hapo kuna mtumishi ameanza kuitwa kutumika, anatafuta mwanamke. Sasa mtumishi naye ndio mchanga wa kumjua Mungu. Anataka kuanza kumtafuta mchumba kwa njia ya Facebook. Wakati mchumba anatoka kwa Bwana, anapatikana kwa njia ya maombi. Huwezi kuwa mtu wa madhabahuni uende ukatafute mtu kwenye baa. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa sikiliza. Tukapanga sasa tuonane kwanza. Na vijana siku hizo wanasema wewe usiuzie mbuzi kwenye gunia bwana. Bado nataka nitumike, nianze utumishi. Lakini nasema lazima kwanza nichungulie mbuzi. Lete nifunue mbuzi, imo haimo. Nikamwambia mama, panda ndege, hela ipo usijali. Mama watu akasema haya, akiniangalia mimi na post picha, kumbe ananifuatilia toka miaka na miaka, niko BSS. Kwa mimi nikiposti picha naona niko full nini, kijana. Shetani anawatoa, anawaweka sehemu mahala fulani watu akiwafunga ni vigumu kutoka. Lakini Yesu mwenye rehema ukimkimbilia lazima kunyofoe kwa jina la Yesu. Sasa sikiliza vizuri. Kashuka kwenye ndege yule binti nikampokea pale Dar es Salaam. Nikasema ndo huyu. Binti anashuka na kuambia hivi. Huku ni mweupe. Huku mikono yake huku. Anaonekana kama yale matango mwitu yale huku. Huku nakwambia mkono mwingine huko sugu zimejaa huku. Halafu kwenye miguu huku amegonga kama amedanadana na kitu fulani huku. Rangi nakwambia amepigwa mbu, sio mbu, sio nini, vidonda sio nini. Moyoni nikapiga mahesabu. Mimi si ni msela bado. Mimi ni msela bado. Huyu mwenyewe namuigizia huyu, asimwezi huyu. Ana rangi tatu. Huyu nitatoka naye kabisa, nitakutambulisha kwa masela. Haiwezekani. Sasa sikiliza. Nikajikaza nikamwambia, mambo vipi mzima? Si mrembo unapendeza ujue wewe. Unapendeza. Mwangalie sasa. Natafuta namna ya kumtoroka huyo. Maana najiuliza washikaji watasema, mshikaji vipi demu wake mbona ana rangi mbili? Kumbe demu kajichukua. Na washikaji niliokuwa nao sasa nasema noma sana. Wana maneno. Mwanangu umetuletea demu gani mwanangu, shemeji vipi huyu unatuzingua? Nazifikiria hizo.
Mimi mwenyewe nilikuwa mtu wa kuweza kufanyaje? Kuambia hivyo vijana wanapotafuta wachumba, tafuta mwanamke, bonge la mwanamke.
Nikamwangalia, nikamwambia mama, unajua kwetu mpaka wakuone. Sasa nilipopiga hilo neno, hiyo gia ilikuwa ni ya maana. Kwetu mpaka wakuone ndipo tunaweza tukaendelea na mambo mengine.
Yaani hata ile lengo la mbuzi lazima uchungulie, lilikata hapo hapo. Likaisha.
Ambia sasa tunatakiwa niwapigie simu wazee waje. Nikampanga mama yangu. Kaambia mama, hapa wewe nielewe, mimi mtoto wako najua. Nishaingia chuo cha kike. Nishaelewa.
Huyu mwanamke amenionyeshea ufeki ndani ya Facebook. Sasa kipindi hicho naongea lugha za kihuni mbele za mamangu. Namwambia mamangu, huyu demu amenionyeshea vitu ambavyo sivielewi, unajua mama. Mzee, simuelewi. Kwa hiyo ndio maana mimi nakupanga mzee, unasikia? Wewe si unanielewa mwanao, unajua. Nakupanga mzee. Sasa wewe ukija hapa nini ukimuona sawa? Mwambie kwamba mila za kwenu zimekataa. Unajua mzee, sawa? Mimi ni mtoto wa mwisho kwetu. Afu mzee ananikubali kinoma noma. Mama akaja. Akafika pale. Sasa unajua wazee. Na yeye akaja sasa, ndio waigizaji wazuri wa mambo.
Nimeona, nimeonyeshwa.
Alipofika hapo kwanza akafanya zile mambo wanawafanyiaga huko, mambo ya waganga waganga huko. Binti wa watu amekulia huko.
Wakaona yeye nini tena hii ya ajabu. Nikamwambia tulia, si nimekwambia wazee mpaka yani wakubali.
Nikamtoa pembeni, vipi? Hey, mama yako vipi? Nikamwambia mama ndo alivyo. Yaani wazee ndio wanaulizwa hapa kwamba tutaishi ama la. Alafu nikamweka pembeni, nikamwita mama,
ongeza hivyo hivyo, kaza. Kaza. Tayari ameshakaa kwenye line.
Mama mwenyewe alipofika akasema,
ila kwa kweli mwanangu hapana.
Kajichubua, yuko ovyo. Sasa hapa amejichubua, amejiweka na wigi limejaa kama la Kichina hivi. Alipolitoa nikasema mama yangu.
Enyi wanawake, kaeni penyewe muone matokeo ya Mungu katika maisha yenu.
Mamangu akasema mpaka nirudi kwenye vikao vya wazee ndipo tutaweza tena kuwaita kwa pamoja tuweze kupitisha hii ndoa. Kwa hiyo inatakiwa urudi kwa sababu kuna mambo ya mitambiko lazima tufanye. Mama akamwezesha yule binti akakubali. Alipokubali, nilikuwa na hela milioni 3, nikasema kuzitoa sio shida.
Nikamwambia mama, shika hii milioni 3. Ukifika pale wewe tulia kwenu kule, wala usijali, nitakugongea simu.
Nikampandisha ndege kesho yake. Nilibadilisha line pale pale.
Shida ni nini? Nataka nikwambie, ukikaa kwenye maisha feki lazima usipate matokeo mazuri. Wanaume watakuchezea, utasumbuliwa na wanaume. Lakini ukikaa kwenye nafasi yako, hakuna mwanaume ambaye atakuja feki, atakuja original, kwa sababu wewe ni original. Utaletewa na Bwana katika maisha yako. Kama unaamini hilo, katika jina la Yesu, ongeza makofi kwa Yesu. Mwambie jirani yako, kaa kwenye original wako. Kaa kwenye original wako. Tunaenda kumaliza sasa. Kuna dakika ngapi zimebaki? Dakika 5. Yoeli 2:12. Yoeli 2:12.
Yoeli 2:12.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Yoeli ile sura ya 2 mstari wa 12.
Inasema,
Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote,
lakini hata sasa anazungumza Bwana,
Anasema watu wa Tunduma, vijana, kina baba, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
na kwa kufunga,
Iweni njoo kwa kuomboleza, kwa kufunga na kwa kulia mbele zangu.
na kwa kulia, na kwa kuomboleza.
Tena muomboleze sana, rarueni mioyo yenu kwa kuchukia kutoka ndani ya maisha ya kimungu.
Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu,
Tena ndani ya mioyo yenu msitumie kurarua mavazi, mioyo yenu
mkamrudie Bwana Mungu wenu,
mrudieni Bwana. Watu wa Tunduma,
kwa maana yeye ndiye mwenye neema,
yeye ndiyo mwenye neema, tena amejaa huruma, tena sio mwepesi wa hasira.
amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema,
Yeye ni mwingi wa rehema,
naye hughairi mabaya.
yeye hugairi mabaya.
Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka
Nani awezaye kujua kwamba Mungu hatatusamehe?
na kutuachia baraka nyuma yake,
Baraka zitaongezeka maishani mwenu.
naam, sadaka ya unga na sadaka ya
tuachie, achia. Nisikilize kwa naomba niongee na wewe sasa kwa mara ya mwisho. Mungu anasema, enyi watu wa Tunduma, nirudieni. Mmeteseka sana, mlistahili kuwa na maisha mazuri, sio ya kulialia. Anasema basi nirudieni mimi. Njia ya kumrudia anasema, akaiorodhesha. Anasema zichukieni hizo sanamu zilizobadilisha maisha yenu, zilizozuia baraka zenu. Zichukieni, rarueni mioyo yenu, zitupeni sanamu, tupeni sanamu, ondoeni sanamu. Njooni kwa kulia, njooni kwa kuomboleza, nirudieni mimi, muone kama sitamwaga baraka, sitawarejeshea baraka, sitarudisha uhai, sitarudisha baraka, sitaleta uzima. Magonjwa yanayokutesa ndani ya maisha yako, Bwana anasema ukitubu, ukiungama, ukisema kwa moyo wako, Yesu ninakuja kwako, japokuwa sio rahisi kuyaacha hayo mambo, kuziacha hizo sanamu, lakini Bwana anasema njooni kwangu kwa kufunga. Kama mnaona ya kwamba mambo ni mazito, umejaribu kuacha hiyo dhambi inayokutesa, lakini bado iko mlangoni pako. Anasema ya kwamba kama dhambi inaendelea kurudia maisha yako, ipo njia. Akasema yapo mambo mengine hayawezi kuondoka maishani mwenu isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Anasema njooni kwa kufunga, muyaache hayo mambo japokuwa ni magumu. Wapo akina mama waliozoea kuvaa mawigi, lakini nataka nikwambie kwamba hayo mawigi sio chochote, hizo ni roho za kipepo. Nataka nikwambie ni kweli, ndani ya moyo wako ni vigumu kutoka ndani bila kuvaa wigi, lakini Yesu anasema ipo njia ya kushindana na hiyo roho. Utapata ujasiri wa kutoka jinsi ulivyoumbwa na utukufu wa Bwana utaonekana ndani ya maisha yako. Anasema ya kwamba ukitubu, ukifunga, hiyo nguvu ya kushindana na hizo roho, vyote utavitupa, vyote utaviacha, na Bwana atakubariki. Anasema ya kwamba nitarejesha baraka zako. Kama ulikuwa ni mgonjwa, ataondoa ugonjwa. Maana Bwana anasema magumu hurahisishwa kwa namna usiyojua. Wakati ambapo waganga wa kienyeji umewapelekea ng'ombe zako, umewapelekea ndama, umewapelekea kuku, lakini bado tatizo lako
Shida yako iko pale pale. Maisha yako umeenda kwa waganga, wamemaliza kila kitu, maisha yako yako pale pale, lakini Bwana anasema yote anayenirudia mimi Magumu hurahisishwa kwa namna usiyojua. Ikiwa kuna magonjwa yamefuatilia maisha yako, Bwana anahitaji umkimbilie yeye, umfuate yeye kwa kumaanisha. Na anasema ni kweli kuna mambo mengine ambayo mwanadamu umeyazoea, yameshakaa kwenye damu. Kuna dhambi ambazo shetani ameziwekea kizingiti ndani ya maisha yetu, hatuwezi kuziacha. Kuna wanawake hawawezi kutoka pasipo kujipodoa, pasipo kutumia makeup, pasipo kuvaa mawigi, hawawezi. Ndivyo shetani alivyotengeneza maisha yao, na wakitaka kutoka hivyo, shetani anawaambia wewe ni mbaya, wewe hujapendeza, nenda kachukua hiki, nenda kachukua hiki. Na ndiyo jinsi ambavyo amewafunga wakina mama wengi, na ameharibu ndoa, ameharibu wakina mama. Na leo yapo magonjwa, kansa. Nitazungumza vizuri hapo nje. Kuna kansa leo kwa wakina mama za kutosha. Nataka nikwambie vyote hivi magonjwa ya kutisha kwa kina mama yameletwa na milango hii. Nataka nikueleze jioni vizuri chimbuko la haya matatizo ambayo yameshambulia kina mama. Biblia inasema mwanamke ni jeshi kubwa, lakini la sasa hivi ni jeshi kubwa linatumiwa na shetani kuangusha kanisa. Sikiliza, Bwana anatuita, Bwana anatuita. Yesu anasema nirudieni mimi, nirudieni mimi. Anasema mwanangu, ninachohitaji unirudie mimi, unirudie mimi, unirudie mimi. Kuna watu wanajiuliza nifanye nini?
Ukijiangalia wewe unaona kama kakishungi kako ka nywele, unaona kama haka ndo kaulembo kako, unasema haka nikikaacha jamani naonekanaje? Ndiyo hiyo roho inazungumza. Lakini yule mume wako haujui tu atakavyokufurahia, umempunguzia mzigo.
Yesu anakuhitaji katika siku ya leo. Simama kwa miguu yako tupate kuomba sasa. Yesu anasema nirudieni mimi, nirudieni mimi, nirudieni. Anasema nilikuumba una jina lililo hai, lakini unaonekana umekufa. Nilikuumba ili ubarikiwe, nilikuumba ili umiliki, nilikubariki mwanangu. Mbona leo unalia? Mbona leo unateseka? Naona vyote vimekufa, baraka zako zimekufa, biashara unajaribu zinakataa. Mwanangu, ni nini umeniasi? Yesu anasema nirudie mimi, nirudie mimi. Katika mkutano huu panga kumrudia Bwana kuanzia sasa. Usiondoke nyumbani mwako. Ni kweli hayo
yamekufunga. Hayo maisha unayoishi sio ya kwako, sio ya kwako. Unaponiona hivi, mimi nilikuwa na jikrim sana, nilikuwa mweupe, nilikuwa naitwa white. Hiyo maisha niliyokuwa nayo,
rafiki yangu, ukiamua kutafuta uso wa Bwana, yapo mabadiliko makubwa yatakushangaza. Anasema onjeni muone. Mimi nimeonja baraka jamani, sijasoma. Njoo uone. Mrudie Mungu, mrudieni Mungu wapendwa, mrudieni Mungu wapendwa, mrudieni Bwana. Kina mama umeteseka, vijana umeteseka.
Umeteseka, rafiki umeteseka, zipo njia mbalimbali
zinazogeuza maisha yako. Wanawake ulionao, mabinti ulionao, mke wa pili uliye naye, ndio vizuizi vya maisha yako. Wakati ninaomba jana usiku, nimeona watu wengi wako hapa wana shida, wakina mama, mabinti na wengine ambao
niliongea nao kwa uchache jana. Nilipoongea nao kwa uchache, nikawaambia ya kwamba nipeni nafasi ya kuwasikiliza, lakini nipeni nafasi, nahitaji kuongea na Mungu. Kuna jambo nilipokuwa naomba usiku wa leo,
Bwana ameniambia ni neno moja tu, nirudieni mimi,
nirudieni mimi. Sitaongea na mtu yeyote. Bwana amenipa majibu ya watu wote wanaohitaji kuonana na mimi leo. Bwana ameniambia usiku wa leo,
usishughulike nao, wameziacha njia zao, wakitaka kusimama wanirudie mimi.
Nikamwambia Bwana, wakati natoka hapa, namwambia mchungaji, una watu wana shida ndani ya kanisa, ni wengi kiasi hiki, nifanye nini?
Nikamwambia mchungaji, naenda nyumbani, acha nikaongea na Mungu.